Kwa majina ninaitwa ndugu Sebastian Polepole, ni katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo CHADEMA jimbo la Shinyanga mjini. Chama chetu tuliamua kukaa kimya jana tarehe 21 kama zoezi lilivyoanza, tukatulia kwanza ili tuje tufanye valuation kwamba baada ya kazi ndo naanza kufanya tathmini. Sasa uwezi ukaanza jana tarehe 21 ukaanza kutathmini. Kwa hiyo tathmini yetu imetuonyesha kuna baadhi ya vituo vina watu ambao waandishi wasaidizi wa lile zoezi zima, kuna vituo havijakaa sawa. Kwa mfano kituo cha kata ya Ndembezi Butengwa pale ambayo inajulikana kwa sekondari ya Samia, shule hiyo inaandikisha sana wanafunzi kuliko wakazi wa lile eneo. Lakini tulichokibaini na tulipopewa taarifa na katibu wetu ama wakala wetu wa chama ni kwamba baada ya zoezi tulikubaliana kwa mkurugenzi kwamba baada ya zoezi basi wakala wa kila chama anaruhusiwa kupata taarifa za mtu wa mwisho aliyeandikishwa. Baada ya hapo tumeona na tukabaini kwamba kituo hicho hicho taarifa ambazo zinatakiwa zitolewe kwa mawakala wote wa vyama, kuna upendeleo ambao umefanyika ambao sisi hatukupenda, lakini tukaona vema tulivyoambiwa tujiridhishe. Lakini kweli tukakuta hivyo hivyo kwamba wakala wetu alinyimwa taarifa. Na kuna timu na nguvu kubwa ya Chama cha Mapinduzi jana kupitia katibu wao wa wilaya amefika pale na timu ya watu wengi. Tukadhani ni nini kipo hapo mpaka watu hao wanaenda kupiga kambi pale na mpaka mtu wetu ananyimwa taarifa za kuchukua jina la mwisho kama tulivyokubaliana tuwe tunapata takwimu za watu wanaoandikishwa siku hiyo. Lakini kituo hicho kimeenda kinyume na taratibu zote, na ndio maana kinataka kuleta kama taharuki eneo hilo. Kabidi tutembelee na tukakuta kweli. Baada ya kukuta maandalizi yaliyoanza toka jana mpaka asubuhi hii ya leo, tulikuwepo saa 3:20 hivi, lakini tumewakuta vile vile wanafunzi wako nje saa ya masomo, na ni siku ambayo serikali inaamini wanafunzi wako darasani, lakini wako nje. Je, hayo masomo yanayopotezwa? Okay, wameamua kufanya hivyo. Hata taarifa sasa kama chama wakala wetu yuko pale ananyimwa. Lakini tulipojaribu kuongea na mtaalamu anayesimamia BVR akasema tuongee na mtendaji wa kata ambaye ndo anatoa maelekezo haya. Lakini tukamuuliza, we unafanyaje kazi? Akasema mi nafanya kazi kwa maelekezo ya mtendaji wa kata. Akasema serikali ya sasa hivi bado inatoa maelekezo katika swala hili la kidemokrasia. Swali langu likawa limeenda mbali zaidi. Nikamfuata huyu afisa mwandikishaji, ni mdada fulani kwa jina nimenoti kama anaitwa Pili hivi. Sasa Pili nikamuuliza, afisa, taarifa za chama chetu tunakosa, lakini unakuwa na upendeleo na kuwapatia Chama cha Mapinduzi taarifa pekee, kwa nini? Lakini bila kuona aibu, yule dada alijaribu kuongea kwa hamaki ezifu kwamba ana ulinzi fulani, mimi haikunipa furaha juu ya taarifa yake. Anaonyesha na competent ya upande fulani, anatetea chama fulani, ambayo yeye kama mtaalamu angesimama katika usimamizi tu, kwa sababu zoezi lenyewe ni la muda mfupi, siku 7 sio nyingi. Nikamwambia, kwa nini usitende haki? Watu wakakubali, wakakuambia umefanya vizuri, lakini unataka kujihalalishia unachokifanya, kumnyima wakala wetu taarifa sahihi za kupata mtu wa mwisho tu, angalau tujue idadi ya kituo hicho wameandikishwa wangapi siku hiyo. Lakini ameonyesha kama kukaidi fulani hivi. Ikabidi tuende kwa mtendaji wa kata kumpigia simu, na yeye anasema anapokea maelekezo. Sasa tukagundua kwamba kumbe zama za mwenda zake zinaendelea. Tukafuatilia huo mtandao. Baadaye huyo huyo mtendaji wa kata alinifuata na kunipigia simu akaniomba msamaha. Ikaonekana kabisa ni ka kikundi fulani bado kapo na wengine ni mawakala. Lakini chama chetu hiki hiki tumeenda mbali kutembelea vituo mbalimbali, tumeenda bondeni pale Masekelo, lakini tumekuta maeneo yale pia kulikuwa na kautata jana kanafanana kabisa na shule ya Samia pale. Tukaenda Mwawaza kwingine, mbona vituo vimeripoti na wamepewa ushirikiano, kwa nini Samia? Kituo cha Samia pale, kwa nini bondeni pale Masekelo?
Kwa hiyo tumekuwa na maswali mengi yasitofahamu, lakini nimekuwa nikitafuta juhudi zote za kuwasiliana na afisa ambaye ni mratibu wa usimamizi wa hili zoezi, lakini ananipa pia ka ushirikiano kadogo kama mawasiliano, lakini nikimwambia nipe update ya kile ulichokiongea, umewasaidia vipi mawakala wangu wao wanapata ushirikiano na wasimamizi wale, lakini hakuna update aliyonipa. Kimya. Nimekuwa mtu wa kufuatilia kama mtumwa fulani. Okay, nikajiita mtumwa kwa sababu nataka nipate habari nzuri, niwape habari wadau wangu. Sisi ndio wahamasishaji na ni wadau wakubwa katika hili zoezi. Tunapohamasisha tuone sasa na sisi tunapata ile feedback ya kile tunachokihamasisha, wanajitokeza kujiandikisha ndio, lakini yule mtu wa mwisho basi tupate taarifa chama ni idadi ya watu wangapi kwa kila kituo. Kituo cha Samia kinagoma, kituo cha Bondeni hivyo hivyo kilikuwa, lakini kama wana pretend hivi. Lakini kwa namna hiyo tukaona kwamba kanuni ambazo zimetungwa za mwaka 2024 za uboreshaji wa daftari la wapiga kura la kudumu hili zinakiukwa kwa makusudi kabisa, na wanaokiuka ni viongozi, pengine ni makada wa CCM. Lakini na hata hivyo tumebaini kuna viongozi wengine ni makada. Sitaizungumzia hii ya ukada, nadhani ataizungumzia mwenyekiti wangu kwa kuwa yuko hapa. Itoshe tu kusema ninatoa rai yangu kwa mkurugenzi wa manispaa ya Shinyanga. Kitendo ambacho kinaendelea kufanyika ni uvunjifu wa amani. Tuwe makini kwa sababu sisi ni wadau wa demokrasia. Hatujawahi anzisha tatizo lolote katika manispaa na hatuko tayari. Na ndio maana tunaona ni vema sasa tutume ujumbe huu kwa namna hii, angalau tuende sambamba, tuwe dawati moja. Lakini inapotokea kinyume na utaratibu, lazima tupaze sauti.
Kwa majina naitwa Hamisi Omari Ngunila, ni mwenyekiti wa Chadema jimbo la Shinyanga mjini. Ndugu waandishi wa habari, tumewaiteni hapa kwa ajili ya hama chache juu ya zoezi linaloendelea, zoezi la uandikishaji. Kwanza kabisa tunakiri zoezi hili limeanza, na sisi kama wadau wa vyama vya siasa tulikuwepo kwenye kikao ambacho ni cha wadau wa vyama vya siasa kinachohusu mchakato huu wa uandikishaji wa daftari la mpiga kura. Yako mambo mengi sana tuliyazungumza, na sisi kama viongozi wa vyama wa Chadema tulizungumza na tukatoa angalizo baadhi ya watu wanaoamini kwenda kutekeleza wajibu huu kwamba basi wajiepushe sana na kuvunja taratibu na kuondoa amani kwenye maeneo ya kujiandikisha. Lakini zoezi hili limeanza jana. Limeanza jana kwa maana ya siku moja tu tayari changamoto zimeanza kuonekana. Kama ambavyo amezungumza katibu kwamba tumepata taarifa kutoka kwenye kata ya Ndembezi ambayo kimsingi wakala wetu baada ya zoezi kukamilika jioni alipoomba taarifa kwamba tupate taarifa sasa kwamba watu wangapi tumevuna leo kwa mujibu wa utaratibu kabisa kama wakala wa chama, kwa sababu wakala wa chama anapokuwa kwenye kituo ana wajibu wa kufahamu kwamba watu wangapi wameandikishwa. Lakini cha ajabu, kituo kile kilikuwa kimezingirwa sana na viongozi wetu viongozi wengi wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya wilaya. Sasa inavyoonekana kituo kile ni kituo ambacho kinatengenezewa njia au mlango wa kupitishia mambo machafu, jambo ambalo sisi kama chama na wadau wa zoezi hili hatuwezi kukubaliana nao. Na bahati nzuri jana tumetoa ripoti kwa mratibu wa zoezi hili kwa maana ngazi ya jimbo, lakini tumetoa taarifa kwa msimamizi mkuu ambaye ni mkurugenzi wa zoezi hili la uandikishaji wa daftari la kudumu. Kama ambavyo wamesema, ushirikiano umekuwa ni mdogo. Sasa tunazungumza haya ili umma pia ujue sisi sio watu tu wa kutoka kuanza kuzungumza mambo ambayo kimsingi hayana tija. Tunazungumza uhalisia. Na leo asubuhi tumekwenda kwenye kituo kile na tumefika, tumezungumza na wakala wetu, tumezungumza baadhi na wale wasimamizi waandikishaji wamezungumza, lakini mmojawapo mwandikishaji mkuu wa kile kituo alisema kwamba sisi hatujapewa maelekezo hayo. Lakini najaribu kujiuliza kwamba kama mtu ambaye ni wakala wa chama, kanuni hizi zimemtambua. Ukisoma Ukisoma kwenye kanuni ya 4, kanuni ndogo ya kwanza na ya pili, majukumu ya mawakala imeelezwa. Yako mambo ambayo wakala amezuiliwa asiyafanye. Lakini ukisoma kabisa kipengele cha mwisho kinaeleza kwamba wakala haruhusiwi kuorodhesha majina ya watu wanaojiandikisha isipokuwa anaruhusiwa kuchukua takwimu za uandikishaji kwenye kituo. Sasa hii kama wewe kanuni inamruhusu kuchukua takwimu ya uandikishaji kwenye kituo, sasa wewe msimuandikishaji wa kituo unazuia, unasema hujapewa maelekezo ama umepewa maelekezo kwamba usitoe namba, maana yake ni nini? Maana yake tunaanza kuamini sasa kwamba ile shule ya Mtengwa, hiyo shule ya Samia, manake umeteandaliwa kama mlango ya uwezekano wa kupitishia machafu kwenye ile shule. Sasa hiki tumeona sisi kama viongozi, na kwa sababu tumetoa taarifa jana na ushirikiano umekuwa mdogo, sisi tumeona hili tuliseme umma uweze kufahamu. Lakini jambo jingine, ukienda kwenye kituo cha Bondeni kule Masekelo, halikadhalika huyu bwana jana aligoma kutoa takwimu sahihi ya watu walioandikishwa. Sasa tunajaribu kujiuliza, kama huyu anazo kanuni mezani na zinampa ruhusa kumpa wakala wa chama, manake wakala sisi tumepeleka, hatujapeleka kama picha pale kwenye kile kituo, tumepeleka wakala ili aweze kutupa takwimu kwamba watu wangapi wameandikishwa kwa siku hiyo, na je, walioandikishwa kanuni zimefuatwa? Je, wanakizi umri wa kuandikishwa? Je, amehama kutoka eneo jingine, anastahili kuandikishwa kwenye kata hiyo au kwenye mtaa huo? Haya ndio tunahitaji tuyapate. Lakini wameandikishwa wanawake wangapi na wanaume wangapi kwa siku hiyo, namba yake tuijue kwamba wako 60 kwa ujumla. Lakini kilichotokea, wakala wetu anaomba takwimu hizo, anaambiwa mimi jukumu hilo siwezi kufanya. Sasa tunajiuliza, kama leo tumeenda kituo kingine wametoa, kama tumeenda kituo kingine wametoa takwimu bila kelele, je, kituo hiki cha Bondeni Masekelo eneo la wazi na kituo hiki cha shule ya sekondari kule Ndembezi, shule ya Samia, kuna nini? Hao wasimamizi wana nini? Na kama tumewaelekeza wakuu wao wa kazi waweze kuambia, waweze kujisahihisha, lakini tunaona haya mambo hayajaweza kufanyiwa kazi. Sasa hili jambo linatuma. Jana mtu wetu, wakala wetu kwenye eneo la Bondeni, wakati watu wanaingia kujiandikisha, aliendelea kunoti moja baada ya mwingine, namba mpaka inafika jioni, anatuambia takwimu ambayo mimi nimeshuhudia watu nikiwa na hesabu kwa mmoja mmoja anayeingia hapa ni watu 63. Lakini nakuja kumuomba takwimu, huyu msimamizi ananiambia watu wako 73. Maana yake kuna ongezeko la watu 10. Kadi hizi za watu 10 zinatoka wapi? Lakini leo asubuhi huyu mwandikishaji kabla ya zoezi halijaanza leo anamuita huyu mama wakala wetu sisi, anamwambia mama, yaliyotokea jana tusameane. Tunaleta mazingira ya kutengeneza mazingira ya kwamba tusamehane kwenye hoja za msingi, maisha ya watu. Zoezi hili ni maisha ya watu. Anamwambia tusameheane yaliyotokea jana, lakini takwimu sahihi ya jana akamwambia ni watu 66. Wakati jana jioni alimwambia yule mama kwamba watu ni 73, na yule mama akataka pia, hapana, hujaniambia sahihi. Leo asubuhi kutoka 73 anamwambia watu wako 66 jana. Akamwambia naomba namba ke wangapi na mie wangapi ili nikubaliane na hiyo namba yako. Akutoa akasema ngoja tuendelee na kazi kwanza, baadaye nitakupa. Kwa hiyo mazingira haya yanayoendelea, na mimi nataka nimwambie msimamizi wa hili zoezi, msimamizi mkuu wa uandikishaji kwa maana ya jimbo, awe makini sana. Chadema sisi ni watu wa amani. Chadema sisi tupo kwa ajili ya maslahi ya umma. Chadema hatupo kwa sababu ya maslahi ya mtu binafsi. Chadema tupo kwa ajili ya kutekeleza wajibu wetu.
kama ambavyo tulikubaliana kwenye vyama vya siasa. Sasa leo inapotokea mtu wa aina hii ambaye ukimtazama kauli zake ni mtu ambaye anatokana na chama fulani, ni mtu ambaye ameelekezwa kutekeleza wajibu wa chama fulani. Sasa kama ni hivyo, ukisoma kanuni, ukienda kwenye kanuni, kwenye zile fomu za kiapo, kuna fomu namba 8 inasema kiapo cha kujitoa wanachama au kutokuwa mwanachama wa chama cha siasa. Yaani mtu kabla hajawa mwandikishaji wa zoezi hili anapaswa, kama alikuwa ni mwanachama, anapaswa ale kiapo cha kujiondoa kwenye kile chama. Lakini unawezaje kumpa mtu akajiandikishe zoezi muhimu kama hili, mwanachama wa chama fulani, na wakati mwingine ni kiongozi wa chama fulani kwenye maeneo fulani? Leo unampa jukumu, unaacha watu ambao wangeweza kutekeleza jukumu hili kwa usahihi zaidi, unampa mtu ambaye anaweza kwenda kuharibu mchakato wa uandikishaji. Sasa tunamwambia ajue kwamba sisi hatukubaliani na hili jambo. Kwa nini hatujazungumza vituo vingine? Kwa nini hatujaenda kulalamikia vituo vingine? Lakini tunalalamikia vituo ambavyo tunaona vina viashiria vibaya. Lakini ukienda baadhi pia na maeneo mengine, ziko changamoto ndogo ndogo ambazo tulizizungumza kwenye kikao cha viongozi wa vyama kwamba lazima hawa waandikishaji sasa watoe ushirikiano kwa mawakala tunawapeleka, washauriane, kwa sababu lengo ni mustakabali wa jimbo letu, lengo ni ustawi wa nchi yetu, lengo ni kwa ajili ya mustakabali wa taifa letu. Sasa inatokea mambo kama haya, mambo ambayo yanasikitisha sana. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba hatutegemei hili tunalisema leo, lakini leo ni siku ya pili, bado tuna siku 5 mbele yetu kuendelea kwa hili zoezi. Hatutegemei mambo haya yaendelee, lakini vituo hivi ambavyo vimeonekana kuwa na changamoto, tunamshauri mkurugenzi, msimamizi mkuu wa zoezi hili avifuatilie mara moja. Tunamwelekeza au tunamshauri, kifupi tunamtaka msimamizi mkuu afuatilie vituo hivi mara moja ili aweze kurekebisha, na ikiwezekana, kwa sababu watu hao wameonekana sisi kama chama hatuna imani nao, na kwa sababu wako watu wengine walizevu kwa ajili ya kulikava kazi hizi wakatekeleza wakafata kanuni, tunaomba watu hawa akiwemo yule binti aliyopo anaitwa Pili kule kituo cha Samia kule Butengwa. Binti huyu tumeongea naye sisi moja kwa moja, anaonekana na matatizo, anaonekana na maelekezo, na kauli zake zimekuwa sio nzuri. Kwa hiyo huyu binti wa kituo kilichopo pale Samia Sekondari na huyu bwana msimamizi mkuu aliyopo kwenye kituo kile cha Bondeni eneo la wazi, watu hawa tunaomba awabadilishie majukumu mengine, awaondoe kwenye jukumu hili, kwa sababu sisi hatuna imani nao, na tayari ameonekana kuto kusimamia zoezi hili ipasi kwa sheria na kanuni zilizotungwa. Kwa hiyo tunaomba watu hawa wapumzishwe, wawekwe watu wengine waweze kusaidia kazi hizi. Lengo ni ustawi wa jamii, lengo zoezi hili tunahitaji liweze kuisha salama. Lakini na maeneo mengine yote ambayo zimeonekana zipo changamoto. Kwa mfano, shule ya msingi pale Kambarage, kuna wakala wa Chama cha Mapinduzi na maeneo mengine wamekuwa, baada ya mtu anapotoka kujiandikisha kwenye kile kituo, anapotoka nje, wale wakala na wale viongozi baadhi yao wanakwenda kuomba kadi, wana noti namba zile za kitambulisho. Sasa tunataka tujue zoezi hili, wakala aliyopo pale wa Chama cha Mapinduzi amepewa kazi ya kunoti namba za kitambulisho cha mpiga kura cha watu wanapojiandikisha. Sasa mambo haya wakiyaruhusu Chadema na sisi tukafanya, tunafahamu mtaani wanafanya hii kazi. Sasa na sisi kama wataendelea kuwaruhusu wafanye mambo haya, sisi hatuwezi kukubali ujinga, hatuwezi kukubaliana na huu upuuzi. Na sisi maana yake tutafanya jukumu jingine ambalo wao wasije baadaye wakatulaumu. Kwa hiyo hoja ya msingi hapa, tunahitaji vituo hivi avitazame, lakini asahihishe maeneo yote ambayo zinatokea changamoto hizi, ikiwemo pia mawakala wetu kuto kupewa ushirikiano. Hasa ukiangalia baadhi ya maeneo ya sekondari, Mtoto anaenda kijana ambaye wakati mwingine umri haufiki. Sasa anapohoji wakala wetu anaonekana kuwa tatizo kwa nani? Kwa afisa mwandikishaji. Na kwa sababu tu kuna eneo yeye amepewa mamlaka makubwa, hatuwezi kuendesha zoezi hili kwa utaratibu huo. Lazima wakala na mwandikishaji wawe marafiki. Lengo sisi tunaitafuta Tanzania iliyo bora kesho. Ndo maana tunahitaji amani, na sisi Chadema ni watu wa amani. Tunahitaji ushirikiano kwenye maeneo haya yote ya uandikishaji ili tuweze kufika salama. Lakini mwisho, wito wangu ni waombe wananchi wa jimbo hili la Shinyanga mjini wajitokeze kwa wingi kuhakikisha kwamba wanakwenda kujiandikisha. Siku hii, zoezi hili lina siku 7. Kwa hiyo mwananchi yeyote ambaye amefikisha umri wa kupiga kura, umri wa miaka 18, tunaomba afike kwenye kituo chochote ambacho yupo karibu nacho, aende kujiandikisha kwa ajili ya mchakato wa uchaguzi mwaka 2025. Lakini pia yule mwananchi ambaye ametoka jimbo jingine na kahamia jimbo hili, tunaomba aende akabadilishe taarifa zake kwa ajili ya maandalizi ya uchaguzi wa mwaka 2025. Lakini pia mwananchi mwingine ambaye alipoteza kitambulisho chake, taarifa zake zilikosewa, aende, ndo muda mwafaka wa kusahihisha taarifa zake kwa ajili ya kujiandaa na uchaguzi wa mwaka 2025. Ndugu zangu wananchi wa jimbo hili la Shinyanga mjini, sisi kama viongozi tunawaomba sana, toeni ushirikiano, hakikisheni mnafika kwenye vituo kwa ajili ya kujiandikisha. Fursa hii ni fursa muhimu sana kwa ajili ya maisha yetu. Fursa hii ni fursa muhimu sana kwenda kuchagua viongozi ambao nyinyi watakwenda kuwasimamia maisha yenu, viongozi ambao watakwenda kutunga sheria ambazo sheria hizo zitakuwa rafiki na maisha yenu, viongozi ambao watakwenda kuwa msaada, viongozi ambao watatambua maisha mnayoyapitia. Hili daftari ndio daftari ambalo wewe unakwenda kujiondoa kwenye mnyororo ambao umekuwepo kwa muda mrefu katika taifa hili. Kwa hiyo nimuombe sana, nimtake sana mkurugenzi msimamizi wa daftari hili awaelekeze watu wake wafuate kanuni ambazo wametupa sisi, tunazo hapa. Sisi tunapofika kwenye kituo tunakwenda na kanuni tukiwa tunajua nini kinatupeleka pale.